Yes, hiyo ni ishara ya kwamba kipyenga cha mwisho kiko hewani muda huu, na kubwa kabisa ndani ya kipyenga cha mwisho ni kuelezana, kufundishana na kukumbushana kuhusiana na sheria za mpira wa miguu. Na kama kawaida tunaendelea bado kuangalia maswali ambayo yanaulizwa na watazamaji wetu wa kipyenga cha mwisho kufahamu ufafanuzi wa matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza kwenye viwanja mbalimbali. Kumbuka wiki iliyopita tuliangalia baadhi ya maswali ambayo yaliulizwa na watazamaji wetu kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Kipyenga cha Mwisho, na leo tunaendelea pale pale kwa kuangalia maswali ambayo yameulizwa na wadau wetu ambao yanawapa utata, ambayo yanawasumbua kichwa, na hapa ndani ya kipyenga cha mwisho tunakwenda kutoa majibu ya maswali yote. Mimi naitwa Ahmed Ali, kama kawaida niko na mwamuzi bora kabisa nchini Tanzania.
Kaka, mimi siwezi kuwa bora kabisa. Hiyo nikwambie kabisa, mimi siwezi kuwa bora kabisa.
Mimi sifuti. Na sijasema wewe, mimi nimesema mwamuzi bora kabisa, sijataja wewe.
Hafidh Ali nitamweka wapi? Omar, oh. Umesema upo na mwamuzi bora kabisa.
Sijataja wewe.
Hafidh Ali mimi nitamwonyesha sura gani?
Inawezekana nilikuwa
Omar Abdulkadir nitamwonyesha sura gani?
inawezekana nilikuwa naendelea bado. Niko na Osman Kazi anakwenda kutujibia ama kujibu yote ambayo yameulizwa na watazamaji wetu kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Kazi.
Moja kati ya vitu ambavyo Facebook imetusaidia ni kuangalia kwamba impact ya kipindi cha Kipyenga cha Mwisho ipoje.
Yep.
Maswali ambayo yanaulizwa kwa kweli yananitia hamasa ya kwamba hii kipindi kinahitaji kuboreshwa zaidi na zaidi na zaidi, na inabidi iwe karibu zaidi na mtazamaji wetu. Ndio maana tulianzisha huu utaratibu wa Facebook. Ushahidi ni huu hapa. Angalia maswali ya leo, maswali ambayo mtu unaona kabisa kwamba huyu ni mtu wa mpira ameuliza hili swali. Merrick Simime anakuambia hivi, mfano penalty imetokea uwanjani, akapiga goalkeeper akacheza, inakuwa golikiki au anaruhusiwa kumalizia yule aliyepiga ili penalty au mchezaji yoyote anamalizia?
Ndio.
Maana yake ni hivi, penalty imepigwa, goalkeeper ameudaka huo mpira, sawa. Baada ya kudaka, je, nini kinachofuata? Yani tuseme kautema, itageuka kuwa ni goal kick au mchezaji mwingine yoyote anaweza akamalizia huo mpira, sawa.
Okay.
Penalty ndio hii hapa, sawa. Wakati ameenda kupiga ule mpira, tuseme huo mpira goalkeeper umemtoka mkononi, sawa. Sasa ulipo, kwa mfano tuseme kwamba mpira umemtoka mkononi, ukiangalia kuna mchezaji mwingine alikuwa amekwisha enda, kwamba ule mpira kama goalkeeper atautema yeye aumalizie, sawa.
Ameshafika.
Muulizaji anauliza, je, baada ya kukosa hiyo penalty imetokea uwanjani akapiga goalkeeper akacheza, inakuwa goal kick au anaruhusiwa kumalizia yule aliyepiga ile penalty au mchezaji yoyote anayemalizia? Kwa hiyo kwa maana hii katika tukio hili hapa, either Meddie Kagere anaruhusiwa kumalizia ule mpira au mchezaji yoyote mwingine.
Ndio.
Hapa kama goalkeeper Jonathan huu mpira ungemtoka, yeyote kati ya Meddie Kagere na James Kotei walikuwa na Chama, yeyote kati ya hao wawili angekuwa na uwezo wa kufunga goli. Kwa sababu gani? Mpira bado upo mchezoni, hakuna ile kwamba goalkeeper akiutema, ila ikija katika upigaji wa penalty ya kutafuta mshindi, hizi zinaitwa penalty shootout, sawa.
Uko mchezoni.
Kama hii ilitokea kwenye mechi kati ya KMC na Mtibwa, sawa. Jonathan anaenda kupiga huo mpira, Goalkeeper kaudaka huo mpira.
Ndio.
Sawa. Hata kama ule mpira umeenda mbali ukamrudia Jonathan, hawezi kuupiga ule mpira kufunga. Kwa sababu gani?
Tena.
Upigaji wa penalty ni ile mimi nimepiga mpira kuelekea golini, ukidaka ule mpira mpaka utakaposimama.
Bas.
Sasa hapo unaona mpira ulishasimama, au sio? Hauwezi, hakuna rebounds ya kwenye penalty shootouts.
Okay.
Sawa Sheikh?
Sina shaka mtazamaji wetu ameelewa kuhusiana na hilo swali lake, lakini kuna kitu kinaniwashawasha Kazi utanisamehe. Najua nikiangalia hapa namna ambavyo umepanga, kuna tukio umelipanga lio la tano kujadili, lakini kwa namna ambavyo Molinga offside, kwa namna ambavyo limekuwa na umotomoto wake, ningependa tujadili mapema zaidi.
Linaitwaje? Linaitwaje?
Tuangalie offside ya Molinga kwenye mechi dhidi ya Pamba South African, dhidi ya Pamba.
Ahmed, leo
Yeah.
kuna swali mimi niliulizwa.
Ndio.
Naomba nilitafute hilo swali. Haya, hii hapa. Kipre Cheche. Kwenye Facebook huyu mtu anajiita Kipre Cheche.
Kiprecheche, sawa.
Ila jina lake anaitwa, mimi naitwa Azizi aka Nyakiboy.
Ndio.
Swali langu ni offside ni nini? Halafu ni nini kina kuridhisha kwa mtu yuko offside?
Oh.
Eh?
Sawa.
Kwa hiyo nataka turukie, tuende kwa nani? Kwa Molinga. Kwanza kuna kitu kimoja kimetrend sana huko Afrika.
Molinga. Ndio.
Hiyo ya Molinga naomba tuimalize. Najua watu wana hamu sana na Molinga. Wacha wavute subra kidogo.
Mimi mwenyewe pia.
Sawa. Hii bwana kocha Madaraka wa FC Arusha, nilikuwa na chat naye mpaka saa 8 za usiku kuhusiana na hii tukio.
Ndio.
Why offside?
Labda kwa kumwelezea rudi nyuma kidogo, kwa kumwelezea mtu tukio hili, ulipigwa mpira juu,
Huo
timu ambayo inashambulia ikawa inaelekea, kipa akatoka akaucheza kwa kichwa. Baada ya kipa kucheza kwa kichwa ule mpira, beki wake akawa amepitiliza mpaka kwenye eneo la goli huku.
hii hapa.
Baadaye ule mpira ukagongwa tena ukampita kipa, ukamkuta mshambuliaji wa timu wanaoshambulia.
Huu hapa.
Wakati huyu anakwenda kushambulia, kuna mtu alikuwepo huku ambaye ni beki wa timu pinzani. Hapo hapo line 2 akasema ni offside.
Huyu ni line 1.
Line 1 au line 1, yes.
Huyu ni line 1. Huyu ni line 1.
Ni offside.
Hapa bwana kuna vitu vingi sana Ahmed vya kujifunza.
Ndio.
Sio wachezaji, nasemaga 80% ya wachezaji sheria zinawapa shida.
Hawajui.
Mimi sitopenda kutumia hiyo hawajui.
Mimi natumia hivyo.
Unasikia?
Na hawajui. Yaani mtu kama hajui sema tu hajui.
Mimi nimependa sana attitude ya referee.
Ndio.
Umeona alichokifanya? Ametoa kadi ya njano hapa.
Okay.
Kwa nini ametoa kadi ya njano? Kwa nini ametoa kadi ya njano?
Kwa sababu mchezaji alipinga yale maamuzi.
Mpira umeenda zake. Exactly. Mchezaji amefanya kapiga maamuzi kwa vitendo.
Amepinga maamuzi. Okay.
Kaenda kupinga maamuzi kwa mwamuzi msaidizi.
Bana nini bana?
Sawa?
Sio offside bana.
Yeah. Sawa. Yellow card. Lakini tuje katika point haswa. Je, hii ni offside kweli? Kweli offside? Golini yuko beki.
Sio offside kwa sababu kuna mtu wa mwisho huku.
Yupo golini.
Yule.
Huyu hapa. Huyu hapa, sio?
Kwa hiyo wakati huyu ana receive mpira, yule alikuwepo kule kwenye goli lake. Kwa hiyo ndipo ambapo mjadala unapoanza.
Maswala yalipokuja. Ipo hivi Ahmed.
Anakuwaje offside wakati
Ahmed, ipo hivi.
ndio.
Sheria ya offside inasemaje?
Tuambie.
Offside is penalized when an attacker is nearer to his opponent's goal line than both the second last defender. Naomba nisisitize, second last defender, sawa, or the ball au mpira, sawa.
Defend. Okay.
Kwa hiyo mimi na wewe ni defenders, sawa.
Ndio.
Mchezaji ambaye anashambulia hii screen hapa ndio goli letu, au sivyo?
Ndio.
Mlege, nakuomba Sheikh, tufanye kazi kwa nani? Kwa mfano tumeondoka kwenye practical za mtaani, tumerudi studio.
Ndio.
Wewe hapa, habari yako bwana? Karibu sana kwenye kipenga cha mwisho. Wewe ni mshambuliaji wa timu ambaye naomba uchukua huo mpira, sawa, uweke chini. Hii hapa ni goli. Unapopokea huu mpira hapa, huyu anabaki kwa yuko onside kwa sababu kuna wapinzani wawili,
Geukia hivi bwana Mlege.
sawa? Kuna wapinzani wawili, sisi ni madefender. Lakini mimi nikisha kuja hapa, Ahmed usiende, wewe baki kule kule.
Tusogee kwa hapa, tusogee kwa hapa bwana Kazi.
Tuchukue uwanja, sawa?
Haya mambo watu wanapaswa kuelewa.
Haya, baki hapa, sawa? Ahmed rudi kule,
Hapa.
sawa? Kwa hapa Mlege yuko kwenye offside position. Sasa huu mpira unapotoka huku, sawa, unapotoka huku kuja kwako, mimi umenipita wewe ambaye umeotea Mlege, wewe uko kwenye offside position. Kwa sababu gani? Mbele yako kuna wapinzani wangapi?
Moja.
Yuko mmoja. Hapa hakuna offside, hapa tuko wawili, lakini hapa uko peke yako, uko wewe na mpinzani mmoja. Kwa hiyo ili offside
Hapo hapo Kazi, kabla hujaenda mbali.
yeah,
Na huyu mtu wa mwisho ambaye tunamzungumzia ambaye ni mimi huku, haijalishi awe kipa ama awe beki.
ndio sheria inasema a player is in an offside position when he is nearer to his opponent's goal line than both the second last defender. Sasa second last defender ni nani?
Okay.
Wewe ni first last defender. Sawa, no matter uwe goalkeeper, hakuna sehemu kwenye sheria ya offside inasema kuna nani goalkeeper na defender. Wanasema two last defenders.
Defenders.
Sawa, iwe goalkeeper na beki, beki na beki, au sio?
Okay. Aha.
Wanatakiwa kuwa wawili.
Kwa hiyo tukirejea kwenye scenario yetu, maana yake ni kwamba imekuwa offside kwa sababu mshambuliaji alibaki na last single defender.
Asante sana. Yes. Yes. Kwa sababu baada ya goalkeeper kupiga mpira, wakati mpira unapigwa tena, koja. Okay. Hapa. Sawa. Kuna defender mmoja yuko kule golini, tumwekee yeye hapa namba 1. Sawa?
Ndio.
Defender wa pili aliyoko karibu na mstari wa goli lake huyu hapa. Ni huyu au
Ni huyu, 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 huyu.
ngoja ni hapana.
Ni huyu.
Ni huyu. Ni namba 3 ndio yuko karibu zaidi kuliko huyo namba 2.
Sawa.
Sawa?
Aha.
Sasa ukija kwa upande wa ataka anayepiga mpira kichwa namba 1 huyo hapa. Unaenda kwa namba 2. Sawa?
Ndio.
Tayari huyo namba 2 yuko karibu zaidi wakati mpira unapotoka kwa mwenzake namba 1 kwenda kwake.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana alihukumiwa offside. No matter golini kulikuwa na beki. Hatusemi beki, tunasema madefender wawili. Madefender ni nani? Ni watu ambao wanazuia.
Wanazuia. Okay.
Sawa?
Sina shaka hili limeeleweka vizuri.
Sasa tuende kwa Molinga.
Sasa turudi kwenye kesi yetu ya Falcao. David Molinga amemnyima goli, analalamika namna hiyo. Ilipigwa na Juma Abdul yule au Balama kakutana nayo Shishimbi katema walete. Wanasema, sababu mimi nachukua mawazo ya watu, wanasema kwamba hili ni goli halali kwa sababu kipa wa Pamba aliucheza ule mpira na kwa mantiki hiyo ameua offside ya Molinga. Yaani kitendo cha kipa wa Pamba kucheza shuti la Shishimbi manake ni kwamba ameua offside. Kwa hiyo Molinga alikuwa halali kupress ule mpira na kuwa goli.
Sio kwamba sikusikilizi na seti mitambo.
Seti, ila swali ndio hilo. Ndio.
Goalkeeper ameucheza mpira,
Ndio.
kwa hiyo kaua offside.
Kaua offside.
Sheria namba ngapi?
Unauliza mimi tena? Wewe ndio mtaalamu wa sheria. Usimbadilishe kibao.
Wewe umeniambia wanasema, kwa hiyo nakuuliza wale walikuwa wanasema sheria namba ngapi?
Ewe. Hawataji sheria namba ngapi?
Ni ngumu,
Wanaosemaga wataji sheria.
ni ngumu.
Wenyewe wanasema tu kwamba kipa kaugusa basi.
Unaposema ni lazima uwe na reference yake, au sivyo? Siwezi kusema Ahmed wewe ni referee wakati mimi najua wewe ni mtangazaji. Reference yangu itakuwa nini? Nilikuona utotoni ulishika firimbi ukachezesha, au kwenye kipenga cha mwisho leo umeshika firimbi, au sivyo?
Sawa. Sasa uzuri ni kwamba wanaotazama na wanaojaji hivyo sio marefari. Ndio maana tuko hapa mimi na wewe. Tuendelee?
Ipo hivi. Kabla sijasema sheria inasema nini, sawa?
Ndio.
Shishimbi, sorry, namba 1, sawa? Huyu nani?
Marcelo huyo.
Namba 2,
Muharrami.
Balinya, sio?
Kalengo yule.
Huyu Kalengo. 3, Falcao. 4, sawa? Tubadilishe rangi. Anayezuia wa kwanza wa 1, huyu hapa wa pili, huyu hapa wa tatu, huyu wa 4, 5. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo rangi nyeusi wanashambulia, okay?
Ndio.
Rangi nyeupe wanazuia. Sasa wakati nyeusi moja anaupiga huo mpira, nyeusi 4, mchezaji mwenye namba 4 nyeusi, unaona nafasi aliyopo,
Ndio. Ndio.
unaona nafasi aliyopo.
Ndio.
Je, nyuma yake kuna wachezaji wangapi wa timu inayoshambuliwa?
Amna.
Yupo?
Amna.
Yupo goalkeeper.
Yupo kipa.
Sipo goalkeeper?
Yupo kipa.
Yupo goalkeeper.
Yupo kipa.
Kwa hiyo hana,
Hana last two defenders.
wakati Shishimbi anaupiga huo
Ndio.
mpira utaona hapa katikati umeguswa sehemu. Hii ni bonge la somo. Yaani mimi nimefurahi sana kupata hii tukio.
Ndio.
Tuondoe tuangalie hiyo picha sasa. Sawa? Mpira ulipopigwa, umeona hapa imetokea nini?
Deflection.
Kumetokea deflection hapa.
Deflection.
Au sivyo? Goalkeeper kaenda kaucheza huo mpira.
Ndio.
Kwa nini tusiseme deflection ya huyu beki
Imeua offside.
imeua offside? Kwa nini tusiseme hivyo?
Kitu kipya umekibua hapo.
Hatutogusia deflection hapa kwa sababu moja.
Ndio.
Ningejua hili tukio litakuja hapa paka kwenye deflection, ningekuja na clip ya goli la Okwi dhidi ya Yanga. Abdalla Shaibu alipoenda kucheza ule mpira.
Nakumbuka.
Hapa kilichotokea ni kwamba huyu defender Hakuucheza ule mpira, bali mpira umemgonga. Kuucheza ni kwamba anaenda kucheza, anaona kabisa mpira huu unakuja, anaucheza kama alivyofanya Abdalla Shaibu.
Ninja.
Hapa huo mpira umemgonga, lakini kweli goalkeeper kaucheza, goalkeeper kaucheza kabisa, goalkeeper mpira haujamgonga. Lakini wakati huo mpira ulipopigwa, sheria inasemaje? Kwamba goalkeeper ameokoa. Pale alichofanya, the goalkeeper made a save. Amefanyaje? He made a save, ameokoa.
Ameokoa.
Unasikia? Kwa hiyo inapotokea hiyo kwamba ameokoa, unasikia? Offside inaendelea kubakia pale pale. Yaani kilichotakiwa hapa, unasikia, ni wakati Shishimbi anaupiga huo mpira, Molinga alitakiwa kuwa onside, alitakiwa awe onside.
Okay. Arudi.
Yaani tuseme huyu beki angekuwa yuko nyuma yake, halafu baada ya Shishimbi kupiga huo mpira yeye ndo anatoka kwenda kule, ndio isingekuwa offside.
Offside.
Lakini tangu Shishimbi alipopiga the initial shot, shot ya mwanzo ilipopigwa kwenda golini, yeye alikuwa kwenye offside position.
Shot ya kwanza.
Na tumesema hivi, sheria namba 11 inasema hivi, mchezaji hatohukumiwa kuwa kwenye nafasi ya kuotea mpaka pale atakaponufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea.
Ndio eneo la kuotea. Kwa hiyo hii dhana ya kusema kwamba kipa kaucheza ameua offside,
Hakuna hiyo kitu, hakuna kabisa. Na naomba niwasaidie tufanye hivi.
ndio.
Kwa yule ambaye anataka, hataki kukubaliana na hichi tunachokisema, aende kwenye Google akaandike IFAB, IFAB, sawa? Halafu IFAB laws of the game, sheria za mchezo. Asiandike kwa Kiswahili, aandike kwa Kiingereza, IFAB laws of the game.
Law of the game.
Halafu ascroll mpaka afike kwenye sheria namba 11. Pale atapata haya maelezo kwamba mchezaji anahukumiwa kwa kuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani pindi pale mpira ulipopigwa na mwenzake, yeye alikuwa kwenye nafasi gani? Kama alikuwa kwenye nafasi ya kuotea atahukumiwa, no matter mpira umegonga post, umemgonga goalkeeper au goalkeeper kauokoa, au sio?
Okay.
Tutaangalia mpira ulipopigwa awali, yeye alikuwa kwenye nafasi gani?
Ulikuwa wapi? Lakini yote kwa yote tumpongeze line 2, ameonyesha ukomavu wa hali ya juu.
Obviously, yani it's a very impressive decision amechukua kwa sababu kuna exchange hapa nyingi zimetokea.
Decision.
Unaona mpira umeondoka, mara umepigwa mpira, kipa amecheza, anakutana nayo. Very good officiating.
Na hii ni faida ya kukaa sehemu sahihi, sababu inavyoonekana yeye alikaa na second last defender, kwa hiyo wala hakuhangaika sijui mpira umemgusa nani wala nani.
Unakaa na second last defender. No.
Amefanya kazi kubwa.
Hongera kwake.
Amefanya kazi kubwa, hongera sana. Yes, bado tunaendelea kuangalia matukio mengine.
Kwa hiyo
Tukio hili tumeliwaisha tu kwa sababu lilikuwa limebua hisia za watu, lakini pia ni tukio kubwa ambalo takriban wiki nzima hii limekuwa likijadiliwa. Tunakwenda kuangalia tukio jingine ama swali jingine. Othman Kazi.
unajua Ahmed, mimi nimegundua kitu kimoja. Facebook inatupa changamoto kubwa nilivyosema mimi tangu awali.
Ndio.
Kwa nini nasema hivi? Kuna vitu vinajirudia. Tuje tuangalie wapi? Hii hapa. Ukiona Kiprecheche aliuliza kuhusiana na offside.
Ndio.
Sawa? Kuna mwingine amekuja akatuuliza kuhusiana na handball. Sawa?
Ismail Saidi.
Ndio.
Sawa. Ismail Saidi alipouliza tu hii swali,
Ndio.
kuna mtu anaitwa David Paul
Swali gani kwanza tungelisikia?
aliuliza hivi, swali langu ni kwamba mwezi 6 zimeanza kutumika sheria mpya za soka, mojawapo ni kuunawa mpira au kuushika. Sheria inasema kwamba kama mchezaji ameunawa mpira eneo la 18, anamaanisha penalty area, inastahili ipigwe penalty hata kama aliushika kwa bahati mbaya.
Aha.
Sasa mbona bado mipira inashikwa na hakuna adhabu ya penalty?
Okay.
Kabla mimi sijaisoma hii, ndugu yangu David Paul, huyu ni refari ambaye tulianza pamoja urefari na hivi sasa yeye ni mkufunzi yuko Mtwara wa marefari, lakini pia ni match commissioner.
Sawa.
Akamjibu Ismail Saidi, maelekezo yako sio sahihi. Unaweza kushika mpira ikapigwa penalty na wakati mwingine isipigwe penalty.
Ndio.
Sawa? Maamuzi, kuna vitu anavizingatia wakati anatoa maamuzi yake.
Maamuzi yake.
Anazingatia vitu vingi, mfano dhamira ya mchezaji, umbali toka ulipopigwa mpira, sehemu iliyopo mikono ni natural. Je, mwili wake ameufanya kuwa mkubwa ili kuzuia mpira na kadhalika.
Okay.
Sawa? Mimi nataka niboreshe zaidi hiyo. David Paul alichokisema zote ni sawa. Sawa?
Sawa.
Hii sio blink kaka. Kuna vitu vinakuja hapa. IFAB, yale maelekezo niliyotoa kwa mtu ambaye anataka kujitosheleza kuhusiana na offside, atype hivi IFAB Laws of the Game 2019-2020.
Ndio.
Sawa. Handball. Definition of handball offenses. Tunaitafsiri vipi kosa la kushika?
Handball.
Law 12, fouls and misconduct. It is an offense if a player deliberately touches the ball with the hand arm, including moving the hand arm towards the ball. Ni kosa kuushika mpira kwa mkono, ikiwemo kusogeza mkono kuupeleka kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Gains possession, control of the ball after it has touched the hands. Anaumiliki mpira baada ya ameutuliza kwa kutumia mkono.
Mkono.
Scores in the opponent's goal, anafunga katika goli la wapinzani kwa kutumia mkono.
Mkono.
Creates a goal scoring opportunity, anatengeneza nafasi ya upatikanaji wa goli kwa kutumia mkono.
Mkono.
Scores in the opponent's goal directly from their hand arm, even if accidentally, including by the goalkeeper. Ahmed, listen to this.
Ndio.
Scores in the opponent's goal directly from their hand or arm, even if accidentally, hata kama bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya.
Scores, akifunga hata kama kwa bahati mbaya kwa kutumia mkono, including by the goalkeeper, akiwemo na goalkeeper katika goli la wapinzani wake.
Kwa bahati mbaya. Mkono.
Sawa. Sasa tukija kwenye hili swali liloulizwa na ndugu yetu, ye anasema sheria inasema kwamba mchezaji ameunawa mpira eneo la 18 inastahili ipigwe penalty hata kama aliushika kwa bahati mbaya. Hapa ndipo anapojichanganya.
Ndio, ndio.
Ukiushika kwa bahati mbaya hatusemi ni penalty. Ukiushika kwa bahati mbaya hatusemi ni penalty.
Kwa bahati mbaya.
Turudi tena pale kwenye handball, twende ukurasa unaofuata, kwa sababu ile ilikuwa ni ukurasa wa kwanza tu. Sawa.
Ndio.
Ukurasa unaofuata inasema hivi: fouls and misconduct, rationale for the change. Hii imewahi sana kuondoka, kwa hiyo hapo sawa.
The law relating to fouls and offside were improved by moving the focus. Hii sasa pale tunaposema, unakumbuka tulikuwa tunadiscuss wiki iliyopita mkono wa Meddie Kagere ulikuwa mbele, au sivyo?
Ndio. Ndio.
Hiyo wanasema katika kuhukumu huko, a similar change has been made for some non-deliberate handball situations and when it is unclear if the handball is deliberate. Yani wakati mwingine kama hatuna uhakika ya kwamba je, alikusudia au ilikuwa ni bahati mbaya, unaona hiyo ndio tunaweza tukatoa in doubt kwamba nadhani, lakini wanasema players must understand that they take a risk of being penalized when the hands, arms is in certain positions. Kwa nini mara nyingi madefender wanakimbilia kuweka mikono nyuma? Wanakosa uhuru kwamba labda nikiweka hapa mpira ukinigonga itakuwa penalty itatolewa.
Penalty.
Ndio maana wanakimbiza mikono kuweka huku nyuma. Anamalizia kwa kusema the focus now is more factual whether the position of the hand arm has made the body unnatural big. Mkono umesababisha, umekuwa sababu ya kufanya mwili uwe mkubwa.
Kuwa mkubwa.
Kufanya mwili kuwa mkubwa ni kutanua mikono namna hii, au sivyo? Kwa hiyo kama unatanua mikono namna hii, unafanya mwili wako unakuwa mkubwa. Sasa hapa mpira ukikugonga, au hapa mpira ukikugonga, au hata hapa mpira ukikugonga, si umefanya mwili umekuwa mkubwa? Eh? Kwa hiyo utahukumiwa kwa nini umepeleka huko. Lakini wanamalizia kwa kusema hivi, wanasema hivi: rationale for the change, handball is the most unclear area of the laws which causes much confusion, inconsistency and controversy. It creates situations where defenders often do not stand naturally but try to hide their arms behind their back. Sawa, kwa hiyo wenyewe wanajua, wale waliotunga sheria wanajua kabisa kwamba handball ni kitu ambacho madefender mara nyingi wanakosa kupata ile uhuru. Kwa hiyo sheria sasa hivi inasema hivi kwamba upatikanaji wa penalty ni lazima mikono ifanye mwili umeongezeka, sio hata kwa bahati mbaya mpira umekuja umemgonga mtu hapa, au sivyo?
Movement.
Tukasema nani, hapana, au sivyo? Yani je, hii mikono imetumika kufanya saizi ya mwili kuongezeka? Hapo ndipo penalty inapotolewa.
Okay. Kwa hiyo muuliza swali Bwana Ismail, ufahamu tu kwamba si kwamba ukishika mpira kwenye eneo la 18 basi moja kwa moja inakuwa ni penati.
Sawa Sheikh.
Hapana, inategemea na mazingira kama ambavyo tumeangalia sheria ikizungumza hapo, lakini kwa namna yoyote vile ukasababisha goli kwa kutumia mkono, hilo sio goli. Hilo swali nadhani limeeleweka vizuri. Tunakwenda kuangalia swali jingine. Othman Kazi.
William Ali anasema amenisikiliza kwa makini sana kuhusu kanuni ya throw-in, kwamba mpira ukirushwa na kuingia goli hiyo itakuwa goal kick. Swali lake sasa, safari hii iliwahi tokea miaka ya nyuma, goalkeeper mashuhuri enzi hizo alipiga mpira toka golini kwake hadi goli pinzani likaingia. Katika hali hiyo inakuwaje?
Okay.
Ni hivi, hatuna tukio kama tukio kusema kwamba mtu kweli kashika mpira kaupiga moja kwa moja golini, lakini hapa huu mpira Ahmed, uko mchezoni hauko mchezoni? Goalkeeper anaumiliki hapo,
Hapo bado hauko mchezoni.
upo mchezoni Sheikh, ndio maana anahesabiwa sekunde 6.
Okay.
Anahesabiwa sekunde 6 kwa sababu ndio muda ambao anaruhusiwa kumiliki mpira.
Kumiliki.
Akiendelea kumiliki zaidi ya hapo, firimbi, indirect free kick kuelekea golini kwake.
Goli ni kwake.
Sasa hapa iwe goalkeeper anapiga goal kick au anaamua kupiga huo mpira, Sawa? Anakwenda hapo. Kwa mfano kaupiga huo mpira ukaenda kuingia goli moja kwa moja. Hata hii hapo unaona amedaka mpira hapo. Sawa? Akinyanyuka akiukamata mpira, anaendelea kukamata, akiupiga ukaenda kuingia kwenye goli la mwenzake moja kwa moja, ni goli. Kwa sababu gani? Mpira uko mchezoni.
Okay.
Hajafunga kwa kutumia mkono. Sawa? Kaupiga, kipa anaruhusiwa kupiga penalty, haruhusiwi?
Na mguu. Anaruhusiwa.
Anaruhusiwa kwenda kufunga kwenye kona, haruhusiwi?
Anaruhusiwa.
Basi anaruhusiwa hata kama ana misuli apige kutoka hapa mpaka kwenye nyavu ya mwenzake. Juma Kaseja alifanya hivyo wakati akiwa anachezea Yanga dhidi ya Toto Africa. Alifunga goli moja kwa moja.
Ngoja kazi. Zamani kidogo ilikuwa ukipiga, yani mpira ukitoka kwenye mkono hivi ukapiga ikaenda kuingia sio goli.
Yes. Lini?
Lakini zamani kidogo sisi sheria zetu kwetu Yombo.
Lini? Sheria zenu hiyo. Sio sheria za football.
Lakini mpira ukitenga chini hivi alafu ukapiga ukaingia goli ni goli. Sasa labda utusaidie hapa scenario hizo mbili
Unaposema sheria zenu ni zipi?
ambapo sisi tulikuwa tunahukumiana.
Nyie katika Chandimu.
Najua Chandimu uwanja ni mdogo.
Ndio.
Simeelewa eh?
Yeah.
Kipa anaweza akapiga huku ikaingia kule.
Ndio.
Sasa mara nyingi ilikuwa kipa akipiga hivi kwa kutokea mguuni sio goli.
Yes. Okay.
Ila akiutenga chini alafu akapiga inakuwa goli.
Aha. Aha.
Ndio maana akanipa ufafanuzi hapo.
Sasa hapa hatuko kwenye Chandimu. Hapa tuko katika professional football.
Ndio.
Au sivyo? Sheria zinasema hivi, IFAB wanasema hivi kwamba kipa akiwa anaumiliki mpira mkononi, mpira uko mchezoni.
Okay.
Akiurusha moja kwa moja ukaenda ukaingia kwenye goli bila kuguswa na mtu yoyote, goli la wapinzani, sio goli, inakuwa ni goal kick.
Okay.
Sawa? Lakini akiupiga ule mpira ukaingia golini, inakuwa ni nani? Inakuwa ni goli.
Inakuwa ni goli.
Kwa sababu gani? Anaruhusiwa. Utaniuliza kwamba si anaruhusiwa hata kudaka? Anaruhusiwa kudaka ule mpira na akaurusha ukaenda moja kwa moja.
Ndio.
Ni kitu ambacho kwanza haiwezi ikatokea. Lakini in football anything can happen. Sawa?
Ndio.
Ikitokea hivyo ule mpira utakuwa ni goal kick. Sawa? Lakini akiupiga moja kwa moja ukaingia golini inakuwa ni goli. Sawa Sheikh?
Sawa.
Yeah.
Nimekuelewa vyema na nadhani pia muulizaji na mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho pia ameelewa vyema. Kwa sasa tukapate break, tukirejea tutakuja kuangalia maswali mengine ambayo yameulizwa na wadau wetu wa Kipyenga cha Mwisho kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Kipyenga cha Mwisho. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Othman Kazi. Yes, tumerejea tena, bado tunaendelea na Kipyenga cha Mwisho. Tunachambua sheria mbalimbali za mpira wa miguu kufuatia maswali ambayo yameulizwa na watazamaji wetu wa Kipyenga cha Mwisho kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Kipyenga cha Mwisho. Wingi wa maswali inaonyesha kwamba watu bado wanahitaji kufahamu zaidi kuhusiana na sheria za mpira wa miguu. Na sasa kuna swali kutoka kwa Castor Seme, anauliza
Anaitwa Malasa Seme wa Meatu. Je, kocha anaruhusiwa kukaa kwenye benchi la ufundi akiwa amevaa pants?
kwenye sheria 17 za mpira wa miguu kuna swala la mavazi limezungumzwa, labda tuanzie hapo kwenye kanuni.
Kanuni. Kwenye kanuni. Kwenye sheria za mpira wa miguu ipo, ila inajumuisha kwamba ni uniform, wanatakiwa kuvaa uniform. Sasa wanapozungumzia uniform, wachezaji na technical bench, sawa, ni uniform namna gani?
Okay.
Sasa hapo tunaenda kwenye kanuni. Sasa kanuni, naomba tuwaachie wenye kanuni zao.
Kwa maana ya kanuni za nchi husika.
Eh? Yes.
Okay. Kwa hiyo IFAB haijazungumza kuhusiana na masuala kocha avae vipi.
IFAB wanavaa inaelekezwa kwamba technical bench wanatakiwa wavae uniform. Sawa.
Ndio.
Sasa hiyo uniform, kanuni ya nchi husika inaenda mbele zaidi.
Ya nchi husika. Aha.
Yeah.
Sawa. Sasa hebu tukamsikilize afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura akielezea kiundani kabisa kuhusiana na masuala mazima ya mavazi kwa makocha ambao wanafundisha ligi ama timu za ligi za Tanzania.
Kanuni ya 9 inayohusiana na usimamizi wa ligi ambao mwendeshaji wa ligi ni bodi ya ligi kuu, ili introduce kipengele kipya. Kipengele hicho ambacho ni cha 8 kinasema kamati ya uendeshaji na usimamizi ya bodi ya ligi kuu itachukua hatua moja kwa moja kwa vitendo vyovyote vya uvunjifu wa kanuni vilivyo na ushahidi usio na mashaka. Narudia hapo, vilivyo na ushahidi usio na mashaka vilivyotokea katika michezo na au muda mwingine wowote kuhusiana na ligi kuu. Kwa hiyo tunapoizungumzia ligi kuu tunazungumzia maandalizi ya mechi mpaka mechi inapokwenda kumalizika. Na mechi inamalizika, na ndio moja ya jukumu la kamishna kwamba kuhakikisha watu wote waliokuwepo uwanjani wametoka uwanjani. Hapo ndipo mechi imemalizika. Na ndio maana always kamishna anakuwa ni mtu wa mwisho kuondoka uwanjani. Yaani hata washabiki labda wabaki wafanyakazi wa uwanja, lakini watu wote waliokuja kwenye event hiyo ya mechi ni jukumu la kamishna kuhakikisha wote wameondoka. Kwa hiyo mechi imechezwa, final whistle tumeisikia, kuna interview inaendelea. Najua kama nyinyi waandishi wa habari kutoka kwenu ni mpaka mmalize kufanya interview uwanjani. Post match nini conference zimeshafanyika ndio ondoka. Kwa hiyo mtu akienda kinyume na kanuni kuanzia maandalizi ya mechi, kwa maana ya technical meeting asubuhi inakwenda mpaka mechi inaisha uwanjani, shughuli zote zinazohusiana na mechi zimeisha, hilo bado ni kosa ndani ya kanuni kulingana na mchezo uliochezwa. Kwa hiyo pale unapofanya kosa la namna hiyo, kanuni zitachukua nafasi yake. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba zamani ilikuwa ni kwamba hiki kipengele kimeletwa makusudi kwa sababu zamani ilikuwa ni kwamba mtu anafanya kosa lililo dhahiri shairi, alihitaji ushahidi, tunasubiri tumpeleke kwenye kamati ya nidhamu, kamati ya nidhamu ikae ifanye uamuzi. Pengine itachukua muda kwa sababu kamati ya nidhamu nayo inaongozwa na kanuni zake. Disciplinary code inaiongoza kwamba mfano kamati ya nidhamu au ya maadili haiwezi kukaa kama haina quorum. Na kamati labda ya nidhamu haiwezi kukaa, quorum ni pamoja na mwenyekiti au makamu mwenyekiti, au wawili kama hawapo, maanake huwezi kutengeneza quorum kwa sababu hao moja ya sifa zao ni lazima wawe wanasheria. Kwa hiyo ndio maana unakuta kamati zote za haki, mwenyekiti na makamu mwenyekiti lazima wawe wanasheria. Kwa hiyo hao wote wakikosekana, kikao hakiwezi kufanyika. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kuna umuhimu kwamba ili kufanya uamuzi kulingana na matukio na kwa haraka, kuna maeneo ambayo yamefanyiwa marekebisho, ndio hayo pale inapotokea kuna ushahidi usio na mashaka, kamati ya uendeshaji inaingia inafanya uamuzi. Kwa hiyo nitaka nitoe ufafanuzi kwenye hilo sababu imejitokeza kuna mjadala, watu wamechukua hatua wa kusikilizwa kufanya nini. Kwa hiyo kanuni hii ndiyo imefanya kazi. Kwa eneo la pili nalo kuzungumzia ni swala la ratiba.
Huyo ni Boniface Wambura, CEO wa bodi ya ligi, akielezea kuhusiana na mabadiliko hayo ya kanuni kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara. Binafsi ni wapongeze sana kwa sababu zamani kidogo ilikuwa inakera. Mchezaji anafanya kosa leo alafu inakuja kamati ya uendeshaji wa ligi inamsimamisha, wakati huo akisubiri kamati ya nidhamu ije muhukumu. Ama anafanya kosa leo lakini anasubiri hukumu yake baada ya muda mrefu. Unakumbuka kwenye mechi nadhani ya Azam Sports Federation ama ya ligi ilikuwa Mwanza, Mbao na Yanga, wachezaji wakamvamia ni refa kama sikosea, alikuwa ni Msuva na Chirwa. Sasa adhabu haikutoka pale. Msuva ligi kuu, Msuva akatoka akaenda Difaa El Jadida, Mchirwa akatoka akaenda zake huko, alafu msimu unakuja ndo adhabu inakuja inatolewa.
Ilikuwa mechi ya ligi kuu, ilikuwa mechi ya ligi kuu, yeah. Yeah. Ndio adhabu ikaja ikatolewa.
Unakuja kuwafungia wachezaji ambao tayari wameshaondoka na nchini kwenyewe. Kwa hiyo binafsi niwapongeze bodi ya ligi kwa kufanya marekebisho hayo. Mtu anakosea anaadhibiwa hapo hapo, ili mradi tu kosa lake halihitaji utetezi. Kwa hiyo tunakuja pale pale kwenye pens.
Yes.
Wapo wanaolalamika kwamba kwa nini Mwinyi hakupewa nafasi ya kujitetea. Hakuna nafasi ya kujitetea kwa sababu kila mtu ameona kwamba Mwinyi amevaa pens ambayo hairuhusiwi kwenye mchezo. Kazi.
Ipo hivi Ahmed. Tunapozungumzia uniform, uniform inatakiwa iwasilishwe kwenye pre-match meeting kwamba sisi tutavaa uniform hii hapa.
Ndio.
Kwa nini mpaka uniform ya technical bench inatakiwa kuwasilishwa pale? Ili kusitokee mgongano wa rangi ya jezi au vifaa vya technical bench na nani. Lakini kanuni imeenda mbele zaidi na ikasema kwamba team coach au team manager wanayo access ya kuvaa tofauti na technical bench ili mradi uniform zake ziwasilishwe kwenye pre-match meeting pia. Lakini kule vifaa vinavyotakiwa ni vipi? Unajua, tuwe very specific. Huwezi ukavaa jeans au kaptura ya jeans au cadet ambayo haina chata ya moja kati ya watengenezaji maarufu wa vifaa vya michezo. Pale tuko kwenye michezo. Sawa, kwa hiyo ni lazima uvae kifaa cha michezo. Kwa hiyo nadhani kwa kutizama hiyo ndio ilipeleka hiyo adhabu ambayo imemkumba kocha wa Yanga Mwinyi Zahera kuwa hivyo. Kwa hiyo ni kiasi cha kufuata tu zile kanuni nadhani.
Sawa, tumeelewana katika hilo. Turejee kwenye maswali yetu na tukaangalia swali jingine. Anasemaje huyo?
Sauli Palanjo anauliza, kipa akirudishiwa mpira na mchezaji mwenzake akidaka wakati sio kwenye hatari, je, ni foul? Sio foul. Sawa, nirushie huo mpira, upige kichwa.
Kichwa kama siwezi.
Sawa, nimeudaka, sio foul.
Aha.
Ila
Hapo ametaja kichwa ama?
amesema kipa akirudishiwa mpira na mchezaji mwenzake akidaka, hajasema kwa kutumia nini,
Sasa hapo tumezungumzia kwa kichwa.
kichwa. Hapo
Nikaudaka.
sio foul. Unasikia? Tunapozungumzia mguu ni kuanzia kwenye unyayo mpaka usawa wa goti.
Okay.
Lakini juu ya goti sehemu yoyote nikikurudishia mpira sio foul. Ila nisiubetue ule mpira alafu nikakurudishia, yani nitakuwa nimefanya kwa makusudi, hiyo itabaki kuwa foul.
Paulo.
Inatakiwa mpira uwe umekuja naturally, umekuja katika uhalisia, nikakurudishia sio foul. Lakini kwa mguu siruhusi kuudaka, itakuwa ni indirect free kick kuelekea langoni kwangu.
Nikirudisha kwa mguu. Okay. Na kuna ile ukirudishiwa kwa mguu unautuliza kipa alafu unauokota.
Bado si umerudishiwa kwa mguu. Yani ukirudishiwa kwa mguu ni nani?
Kwa hiyo
Ni lazima hutakiwi kuudaka ule mpira.
Kwa mfano umerudishia kwa mguu alafu wakati na receive kuna mtu anakuja wangu nikampunguza.
Sawa? Aha. Aha.
Umeona akapita nikaonacha ni uokote
Sawa. Bado mpira ulirudishiwa kwa, basi tunaendelea kubaki hapo hapo.
kwa mguu. Sheria ngumu.
Rahisi tu.
Tuangalie swali jingine.
Abdul Sumra huyu anasema ningependa kujua sheria ya kutupa mpira.
Ndio.
Utatupa kutoka wapi, pale ulipotoka au popote pale? Kwani mara nyingi naona unatupwa hata hatua 10 mbele na pale ulipotoka. Je, ni sawa?
Okay.
Steve Lialia, njoo bwana. Njoo, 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 njoo. Mpe mpira bwana. Au rudi nyuma kule. Hapo hapo. Njoo kidogo mbele. Haya, mpe mpira. Bwana, unatakiwa kurusha mpira. Huo mpira umetokea hapo.
Sogea mbele kidogo.
Haya. Kwa uhalisia utauokota tu na kurusha pale pale. Utafanyaje? Ehe. Mimi najua kabisa utatembea na huu mstari. Utaenda hata hatua 5 6. Au sivyo? Kwa hiyo sheria inasema hivi. Asante Steve.
Sheria inasema hivi, Ahmed. Throw the ball with both hands from behind and over the head from the point where it left the field of play.
Okay.
Mpira utarushwa kwa kutumia mikono miwili juu ya kichwa kuelekea ndani ya uwanja kutoka pale mpira ulipotoka.
Oh.
Sawa. Kwa hiyo unapopiga zile hatua 5, 6 nini kwenda mbele ni kosa. Haujarusha mpira kutoka sehemu mpira ulipotoka.
Ulipotoka.
Mpira unatakiwa urushe kutoka pale mpira ulipotoka. Sasa makosa na adhabu yake. If after the ball is in play, the thrower touches the ball again before it has touched another player. Nikisha urusha huo mpira, mimi siruhusiwi tena kugusa huo mpira mpaka uguse na mtu mwingine. Ikitokea nimeugusa huo mpira kabla haujamgusa mchezaji mwingine, itapigwa free kick, indirect free kick kuelekea golini kwangu.
Golini kwa.
If the thrower commits a handball offense, a direct free kick is awarded. Ikitokea nimeurusha mpira alafu nikaingia ndani ya uwanja kabla haujaguswa na mtu mwingine, nikaushika tena ule mpira, direct free kick kuelekea langoni kwangu. Kosa hiyo nikifanya, nikarusha mpira alafu nikaingia ndani ya box, nikaenda nikaushika mpira ndani ya box, penalty area, au sivyo? A penalty kick is awarded. Sawa. Unless the ball was handled by the defending team's goalkeeper. Unless kama mimi nimerusha mpira alafu mpira ukashikwa na goalkeeper wa timu pinzani, yeye anaruhusiwa kwenye 18 yake, au sio? Pale hamna penalty. An opponent who unfairly distracts or impedes the thrower. Naomba mpira. Huu ndio mstari. Sawa. Natakiwa kurusha mpira. Njoo mbele Ahmed. Wewe hapo unanikinga nisirushe huo mpira. Unachotakiwa ni kuwa yadi 2 kutoka sehemu mimi naporusha mpira. Kwa hiyo 1, 2. Unaruhusiwa kusimama hapa
Yadi mbili. Na kila mtu.
kutoka kwenye mstari.
Okay.
Sawa. Sasa ukiendelea kusimama hapa na mimi nataka kurusha mpira, itapigwa indirect free kick kuelekea golini kwako.
Kuna tukio jingine kazi nimekumbuka.
Yeah.
Mpira ni wa kurusha. Mimi ndo narusha, alafu wewe mpinzani so geuka. Tunatakiwa nikisharusha kabla mimi kucheza au amecheza mtu mwingine.
Aha. Ndio.
Sasa wewe ndo mpinzani. Mimi naamua na kupigisha mgongoni, alafu unarudi tena kwangu, naendelea na maisha.
Ndio. Sawa? Aha.
Tunafanyaje hili?
Umeurusha kwa makusudi mgongoni kwangu.
Yaani nimerusha tu ili kutimiza yale matakwa kwamba
Si umeshaguswa na mtu wa pili? Si umeshaguswa na mtu wa pili?
lakini yule hakuwa na intention hiyo, yule alikuwa anaangalia watu wake.
Sawa. Sawa. Sawa.
Mimi naamua kutumia advantage hiyo na kugongesha, alafu inaruhusiwa.
Sawa. Hey. Sawa.
Sawa.
Naurusha mpira, najua kwa hiyo nimrushie. Sijakupiga, nimeuanzisha tena mpira. Nimefanyaje?
Mimi no
Nimeuanzisha tena mpira. Nimetumia ujanja wangu. Hiyo sio kupiga chenga, Sheikh.
Oh. Sawa, kumbe naruhusiwa.
Sasa bwana, twende kwa ndugu yangu mmoja John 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 John. Huyu ndio jina lake, John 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 John.
Sawa.
Kwa nini mwamuzi akiipa faida timu uwanjani, iwe kwa makosa au kwa interest yake, na timu husika, shirikisho wanampa adhabu yeye, lakini timu iliyoonewa haibadilishiwi matokeo? Mfano, timu ikapewa goli lisilo halali au ikakataliwa goli halali. Mimi najua hii imelenga mechi ya yes.
Yanga na Ruvu Shooting.
Ipo hivi Ahmed, kama mimi na wewe tunapambana, alafu mimi nataka kuforce draw. Sawa, mimi nataka kuforce draw.
Kuforce draw.
Katika kuforce hiyo draw nafungwa goli lakini linakataliwa. Unanifunga goli lakini hilo goli linakataliwa. Nia yangu mimi ni nini?
Sikubaki na draw, au sivyo? Nitaongeza jitihada ya kutafuta goli.
Hapana.
Mimi nitaendelea kubaki kutaka draw, lakini endapo lile goli lingekubaliwa, mimi ningeongeza jitihada za kusawazisha. Sawa.
Ndio.
Sasa kwa hali kama hiyo, ukisema kwamba tumpe yule mtu kwa makosa yaliyofanywa na mwamuzi, tukunyang'anye wewe hiyo point moja, haitokuwa sawa. Kwa hiyo matokeo ya uwanjani yatabaki kama yalivyo.
Yalivyo.
Hiyo ni kanuni ya FIFA inavyosema kwamba mtu akikosea yeye aadhibiwe, lakini matokeo yatabaki, la sivyo matokeo kila siku kwenye mechi yatakuwa yanafutwa.
Vile vile. Yanafutwa.
Sawa Sheikh.
Sawa.
Tuje kwa Mbande FC Legendary. Habari za saa hizi kiongozi kutoka Mbande Chamazi hapa, na ni kiongozi wa Mbande Football Club. Naomba kuuliza, goalkeeper akianza mpira wa goal kick na kwa bahati mbaya ukaingia kwenye goli lake, litahesabiwa kuwa ni goli?
Na huyu alikuwa anapigaje?
Inatokeaga. Nataka nianzishe mpira labda kule, nikatereza ule mpira, kulikuwa na mvua siku hiyo, au sio? Nikatereza chini ule mpira nikaupiga somehow vipi, ukaingia kwenye nyavu zangu. Sheria namba 16 ambayo inazungumzia goal kick inakuambia hivi: a goal may be scored directly from a goal kick. Tumekubaliana?
Ndio.
A goal may be scored directly from a goal kick.
From a goal kick.
Unakumbuka ile swala la nani?
Kwamba goli inaweza kafungwa moja kwa moja
Goalkeeper anaweza akapiga. Yes. But only against the opposing team.
team
Dhidi ya team pinzani.
mpinzani.
If the ball directly enters the kicker's goal, mpira ukiingia kwenye goli la mpigaji, sawa, a corner kick is awarded. Hapewi goli, anapewa kona.
Kona.
Inakuwa ni corner kick. Kwa maana hiyo, kiongozi wetu kutoka Mbande FC, mpira ukipigwa na defender ukaingia ndani ya nyavu zake ni corner kick itatolewa. Kaenda mbele. Naomba kuuliza, goalkeeper akianza mpira wa goal kick na kwa bahati mbaya ukaingia kwenye goli lake, sawa. Hii ndio tumetoka kuangalia. Je, mpira wa kurushwa ukimrushia kipa anaruhusiwa kudaka? Mpira wa kurusha ukimrushia goalkeeper wako haruhusiwi kudaka, sawa.
Okay.
Ila goalkeeper wa timu pinzani anaruhusiwa kudaka, sawa. Je, kama haujaguswa toka ulivyorusha ukaingia golini, litahesabiwa kuwa ni goli? Sawa.
Sawa.
Tunarudi tena kwenye throwing, wanakuambia mpira ukirushwa kwenye goalkeeper yeye haruhusiwi kudaka, lakini ukiingia moja kwa moja kwenye nyavu zake, au sivyo, corner kick itatolewa. Ikaingia kwenye nyavu za timu pinzani, mpira utaanza kwa goal kick.
Okay.
Sawa Sheikh?
Sawa sawa. Hiyo ni sheria namba 16, sheria ya kurusha ama throw in. Kuna ziada kazi? Kuna maswali mengine? Kuna swali kazi, kuna mtu aliniuliza kwenye Instagram yangu, nimemsahau tu jina. Ni swali dogo tu, anauliza kwenye penalty. Imetengwa penalty. Kuna kile kisehemu cha kupigia penalty ile. Sasa mpigaji akaamua akapigie pembeni, yani not ile eneo ambalo lina kinundu, ukaamua eneo lako mwingine, inaruhusiwa ama penalty lazima upige kwenye ile spot ambayo imewekwa?
Bwana, huu ndo mstari wa 18 penalty area, au sivyo?
Yeah.
Huu ndo mstari wa penalty area. Hiyo ndo penalty area yetu, sawa.
Yes.
Hii hapa tuseme ndio penalty spot hapa. Kwa hiyo jamaa anataka huu mpira Badala ya kuweka hapa, tuweke labda hapa pembeni, au sio?
Ndio.
Au tuweke hapa, sawa? Kwa nini tusiweke hapa? Kwa nini tusiweke nyuma? Kwa nini tuweke pembeni? Kwa nini tusiweke nyuma?
Ndio anauliza.
Ni sawa na kusema kwamba penalty area, kwa nini ikae pale golini? Kwa nini tusipeleke katikati ya uwanja? Hapana, marking za uwanja zinawekwa maalum kwa ajili ya
Ya kuanzia mpira.
eneo, kuelezea eneo.
Okay.
Sawa. Sasa ilipowekwa penalty spot, sawa, ni lazima ile inaitwa penalty spot, yani sehemu ambayo penalty inapotakiwa kupigwa.
Kupigwa. Ndio.
Haiwezekani tuanze kuweka pembeni. Hapana, mpira lazima ukae katikati sambamba na goli, sambamba na opposite na goli, katikati ya goli. Haturuhusiwi kuweka ule mpira pembeni. Sawa Sheikh?
Sawa. Asante sana. Mtu akipewa kadi nyekundu huwa anatakiwa fanyaje?
Februari 14. Februari 14.
Kazi unakula straight red card, nenda zako nje. Na kwa mantiki hiyo tumemaliza kipenga. Umeshakula kadi nyekundu, nenda nje. Tumemaliza kipenga cha mwisho kwa siku ya leo. Ni kwa kosa la kutaka kunipokonya.
Refa kwa kosa gani lakini?
Bwana, tumemaliza kipenga kwa siku ya leo. Tukutane tena wiki ijayo, na nikwambie tu kwamba Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inarejea tena round ya pili. Shughuli inaanza Ijumaa hii, ni Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, na tukimaliza nafanya
Tunafanya hivyo.
sasa hiyo ni.